Nani aliyemleta hapa?
Ah, aliyekuleta hapa? Subiria, utakuja kumuona. Sawa? Pole sana. Pole sana. Umeumia sana. Unaitwa nani?
Mtalipo.
Mtalikwa. Pole. Pole sana. Utapona, sawa? Utapona. Nesi. Nesi.
Hodi. Hodi. Karibu. Bosi. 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 Karibu Leti. Karibu tu.
Shikamoo bosi.
Marahaba Leti, ujambo?
Sijambo, vipi hali?
Namshukuru Mungu, hali sio mbaya.
Vipi bosi wangu, leo hatufungui? Maana sio kawaida mpaka muda huu tuwe tujafungua. Au kuna tatizo? Maana nimekaa sana kule ofisini nikaona kimya, nikaona nikufuate mpaka nyumbani.
Ni kweli leo hatufungui Leti, na yote ni kwa ajili ya Mtalikwa.
Mtalikwa anahusika vipi na kuto kufungua kazi? Ama amekuibia pesa?
Hapana, Mtalikwa alipata ajali jana na mpaka muda huu tunaongea amelazwa hospitali, na hata mimi nipo naelekea hospitali muda sio mrefu. Kuhusu kazi, tutafungua kesho kama Mungu atasaidia, mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo umeamua kujitolea kumsaidia na hajaonekana ndugu yake hata mmoja? Da, mpe pole sana.
Ni kweli Leti, mimi nimeamua kumsaidia yule mtoto kwa sababu kuna kitu kinanigusa. Naona kabisa kuna haja ya kumsaidia yule mtoto. Sijisikii kumtelekeza yule mtoto. Acha tu nimsaidie. Na kuhusu kazi tutafungua tu.
Bosi wangu, endelea kuwa na moyo kama huu. Ukiendelea kuwa hivyo utafika mbali sana bosi wangu. Ngoja mimi nikuache.
Wewe nenda.
Karibu mama.
Asante dokta.
Karibu sana.
Asante. Habari za kazi dokta?
Ah, nzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Ndio. Dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje dokta?
Naam. Kiukweli hali yake inaendelea vizuri sana. Kaamka kisha kaniuliza aliyenileta hapa ni nani? Nikamwambia Atakuja, utakuja kumuona. Sasa nafikiri muda huu ni sahihi kwa kumpelekea chakula na kuongea naye japo kidogo. Kwanza huyu mgonjwa ni mwanao au mdogo wako?
Ah, dokta bwana. Ni mdogo wangu dokta.
Oh, kumbe.
Ndio.
Na ndio maana nimeona mnafanana naye sana.
Nafanana naye?
Ndiyo.
Au macho yako yameangalia vibaya dokta? Lakini yote sawa. Kwa sababu Waswahili wanasema duniani wawili wawili. Kwa hiyo ulivyosema inawezekana pia. Naona niende nikampatie chakula.
Basi sawa, twende ukamuone.
Sawa.
Haya. Mgonjwa wako huyo hapo. Kwa hiyo mimi ngoja nikuache mara moja, alafu baadaye nitarudi.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Kukiwa na tatizo basi usite kuniita, sawa?
Sawa.
Haya, asante.
Haya. Mtalikwa. Pole sana jamani Mtalikwa. Hebu inuka tukae. Hebu sogea kidogo huku. Pole sana jamani Mtalikwa. Utapona tu. Hata hivyo dokta akasema uko nje ya hatari mwanangu. Kwa hiyo muda sio mrefu utakuwa sawa. Usiwe na wasiwasi. Oh, acha kulia basi jamani Mtalikwa. Utapona tu. Nitakusaidia mpaka nihakikishe umepona kabisa mwanangu.
Kwanza asante sana kwa msaada wako. Kiukweli nalia na mengi.
Najua Mtalikwa. Lakini hata mimi ninahitaji kufahamu mengi kutoka kwako mwanangu. Lakini kwa sasa nahitaji upone kwanza na afya yako irudi kama zamani. Ndipo tutakaa tuongee kwa kina zaidi. Nahitaji kufahamu mengi kutoka kwako ili nijue naanzia wapi kukusaidia. Umesikia Mtalikwa? Kwa hiyo usilie. Unavyolia unajizidishia ugonjwa baba. Badala ya kupona utazidi kuzidisha afya yako izidi kuharibika. Sio, unanielewa mwanangu? Kwa naomba unyamaze. Jitahidi tu hiki chakula ule vizuri, ushibe ili upate nguvu na afya. Sawa baba?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa naomba ujitahidi ule chakula.
Haya, nawe ule chakula. Haya, kula chakula ushibe. Basi pole. Pole pole. Pole. Jikaze ule vizuri. Jihakikishe umalize chakula chote hiki. Umenisikia mwanangu? Ukikimaliza hiki chakula hata mimi nitakuwa na amani. Sawa baba, mimi nataka afya yako ikae sawa. Sawa mwanangu? Talikwa. Kwanza kabisa inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu bila yeye usingeweza kufika hapo ulipo. Kwa sasa wewe ni mzima.